Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin ya Rabb. Irhamna fa innaka bina rahim wa la tu'adhibna fa anta alayna qadir. اللهم ألطف بنا فيما جرت به المقادير إنك على ما تشاء قدير. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. وأشهد أن لا إله إلا الله. يقول الله عز وجل، enyi ndugu Waislamu, Mola wetu mtukufu anazungumza maneno ambayo ni matukufu mno, lakini si katika Qur'ani al-Karim. Anasema, inna min ibadi, hakika wako baadhi ya waja wangu, man la yuslihu imanahu illa al-faqru, hakuna kitu ambacho kitatengeneza imani yake akawa yuko karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa pale atakapokuwa mnyonge lofa kabisa, riziki yake inakwenda kwa tabu. Baadhi ya waja wangu wako hivyo. Wa in basattu alayhi, na iwapo mja wangu huyo nitamkunjulia katika mambo yake ya riski, akawa anapata kama vile ambavyo anataka yeye, lau kama nitafanya hivyo, afsadahu dhalika, kwa hakika jambo hilo latosha kabisa kumharibia, akawa ni mpotevu, hatojua tena neema zangu, hatojua tena mambo ya kuniabudu mimi. Kwa hivyo huona bora abakie na imani yake, kwa kuwa nimemtakia kheri, basi nampa unyonge huyo. Na Mwenyezi Mungu amelithibitisha hilo, walau basata Allahu rizqa liibadihi, na laiti Mwenyezi Mungu angaliziachia ovyo riziki kwa viumbe wake waja wake. Lau Mwenyezi Mungu riziki angaliziachia ovyo, ikawa kila mtu anapata vile ambavyo anataka yeye, basi kwa hakika la baghau fil ardi, wangalichupa mpaka viumbe wa Mwenyezi Mungu binadamu katika ardhi hii, ingelikuwa chakula ndicho ambacho wanapiga plasta katika nyumba zao. Lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu ameona hayo, basi walakin yunazzilu biqadarin ma yashau, lakini Mwenyezi Mungu anaziteremsha riziki hizo na anaziendesha kwa kiwango ambacho anakitaka yeye mwenyewe. Kwa nini? Innahu biibadihi khabirun basiru, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu kwa viumbe wake waja wake ni mwenye habari, halafu ni mwenye kuona mambo ambayo anafanya viumbe wake. Hiyo ni Suratu Shura aya nambari 27. Basi wa in basattu alayhi, anasema katika hadithi al-Qudusi, lau mja huyu ambaye hatengenekewi na imani yake isipokuwa pale nitakapompa unyonge. Wa in basattu alayhi, na iwapo nitamkunjulia riski au anazipata anavyotaka mwenyewe, afsadahu dhalika, jambo hilo kwa hakika lamtosha kabisa mtu kuangamia, anaharibika mtu kabisa, anamachilia mali kabisa kabisa Mola wake, anaona sasa muda wa kuingia katika darsa hanao tena, kwa sababu mali imemshughulisha sana. Basi Mwenyezi Mungu anamzuia kabisa, anampiga block. Wa inna min ibadi, na wako baadhi ya waja wangu, Man la yuslihu imanahu, wanapatikana wale ambao hakuna kitu ambacho kitatengeneza imani yake mpaka mtu akawa kila wakati anamkumbuka Mola wake, mpaka mtu kila wakati akawa anamuwaza Mola wake, fi qalbihi, ndani ya moyo wake hakuna kitu ambacho kitatengeneza imani yake illa isipokuwa alghina, utajiri. Wako baadhi ya viumbe Mwenyezi Mungu wanapokuwa wanyonge kabisa, wanamtaja Mwenyezi Mungu kwa sana, wanamkumbuka kwa sana, kwa sababu wanaona hakuna pahala pengine pa kukimbilia isipokuwa wakimbilie kwa Mola wao aliye mlezi wao alowatoa katika matumbo ya mama zao. Basi na wako wengine katika viumbe Mwenyezi Mungu hawatengenekewi na imani yao, wanakuwa katika ustahamilivu wa unyonge hawanao, basi hawatengenekewi na imani yao illa alghina, isipokuwa utajiri. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akishamwona mja wake kwamba huyo na anataka kumhurumia, asimtumbukize katika moto wa Jahannam, kheri anaitaka bado, lakini kheri hiyo haipati mpaka kwanza ampa utajiri. Basi Mwenyezi Mungu humpa utajiri. Walau afqartuhu, na lau kama mimi nitampa unyonge mja huyo. Wako baadhi ya viumbe wa Mwenyezi Mungu wako hivyo, hawana ustahimilivu katika unyonge kabisa. Walau afqartuhu, mwenyewe anasema lau kama nitampa unyonge huo, la afsadahu dhalika, hilo jambo kwa hakika litamharibia imani yake. Sasa atamwacha Mwenyezi Mungu, atawaona wengine mtaani. Ni kwamba sasa kuna watu washaanza kumwendea kinyume, biashara zake sasa itakuwa ziendi, kuna watu tayari washamtupia jicho na husda. Sasa yad'u min duni llahi, anamuomba sasa kinyume Mwenyezi Mungu mwingine. Sasa anamuona Mwenyezi Mungu sasa hafai tena, anamuona Allahu subhanahu wa ta'ala amemtupa kabisa kabisa. Sasa anawaendea waganga wa kienyeji. Sasa mtizamie nani aliyemharibia mambo yake, nani alomharibia mali yake kabisa. Basi walau afqartuhu, lau kama huyu nitampa unyonge, biashara yake imeharibika. Muone mwanadamu hapo anapoanza sasa kutamba roho. Sasa anaona sasa mizizi ya mibaazi ambayo imetimia miaka miwili ndiyo ambayo itamsaidia kurejesha uchumi wake. Sasa anaenda kwa waganga wa kienyeji yapatike makaratasi matalasimu, hakuna tena kabisa kumtambua Mola wake kwa wakati ule. Wa minan nasi, Mwenyezi Mungu ameyathibitisha hayo akasema wako katika viumbe wake Mwenyezi Mungu binadamu, man ya'budu Allaha, wanapatikana ambao wanamwabudia Mwenyezi Mungu ala harfin, mtego mtego, in asabahu khairun itma'anna bihi, iwapo itamfika yeye kheri, mambo yamemnyokea vizuri, riziki haimtabishi, ana motukari anabadilisha kama shati, mambo anakwenda vizuri kabisa, hakuna kinachomtaabisha, ugonjwa hana kabisa. Basi itma'anna bihi, mtu anakuwa amepoa katika mambo ya ibada, kwa sababu mambo yanakwenda vizuri. Tarehe ikifika, mshahara unaingia, gari ziko pembeni, majumba ana mazuri, limtabishe lipi? Atateseka wapi katika mambo ya ibada? Basi utamuona itma'anna bihi, anatulia katika mambo ya ibada. Wa in asabathu fitnatun, lakini Mwenyezi Mungu ajamtie mtihani kidogo, amjaribu, ampime imani yake ikoje. Inqalaba ala wajhihi, anaachana na Mola wake kabisa, anakengeuka kwa uso wake. Khasira dunya wal akhira, mtu wa aina kama hii amekula khasara duniani na akhira. Dhalika huwa alkhusranu almubin, huko kwa namna hiyo ndiko kula khasara kwa hakika kuliko kuokoa wazi kabisa. Yad'u laman darruhu aqrabu min naf'ihi, utaona sasa anamuomba yule ambaye madhara yake yako karibu zaidi kuliko hata yale manfaa. Kuomba binadamu mwenzako, huo ni unyonge ulio mkubwa mno kabisa.
Kumomba kiumbe mwenzako kwenda kugaragara kwenye kaburi, kwenda kugaragara kwenye mbuu, kwenda kugaragara kwenye mtu ambaye anatumia majini, huo ni unyonge kabisa. La takhda'anna limakhluqin ala tama'in. Binadamu, kabla kuingia katika subject yetu katika nukta hii, walau afqartuhu, lau kama nitampa mimi unyonge binadamu huyu ambaye hatengenekewi na imani yake isipokuwa pale ambapo Mwenyezi Mungu atampa utajiri. Walau afqartuhu la afsadahu dhalika. La takhda'anna limakhluqin ala tama'in. Usije ukafika pahala mja ukadhalilika ukanyenyekea kwa kiumbe mwenzako kwa sababu ya tamaa, ukauza dini yako, ukavua imani yako kwa kaburi, ukavua imani yako kwa mpiga ramli, ukavua imani yako kwa mchawi, ukavua imani yako kwa tajiri. La takhda'anna limakhluqin ala tama'in fa inna dhalika naqsun minka fi dini. Kufanya hivyo ni upungufu katika dini yako, unakwenda kinyume sasa. Lan yaqdira al-abdu an yu'tika khardalatan, kwa sababu kiumba Mwenyezi Mungu hawezi kukupa hata kitu kinachoitwa khardal illa biismi alladhi sawwaka min tini, labda pako pahala kwa jina la yule ambaye amekutengeneza kupitia udongo, labda hapo bas. Walau afqartuhu, na lau kama nitampa unyonge binadamu huyu ambaye hatengenekewi na imani yake mpaka akawa yuko karibu na Mola wake, isipokuwa unyonge, isipokuwa tajiri. Walau afqartuhu la afsadahu dhalika, na lau kama mtu anapofikwa na misukosuko ya unyonge, basi jambo hilo kwa hakika linamharibia kabisa kabisa imani yake, anakuwa hana tena Mwenyezi Mungu. Wangapi katika binadamu ambao tunawajua na tusiowajua, baada ya kuwa walikuwa matajiri, waliposhuka kimaisha, sasa mtu anaona anamuacha kabisa kabisa Mola wake aliye mtukufu, hana tena kabisa. Sasa imekuwa kila wakati anatembea na hirizi mlangoni, hana uaminifu tena. Kwa hakika mlangoni anaweka kitu ambacho kitamlinda yeye, karatasi iliyoandikwa Ayatul Kursi, kul a'udhu birabbil falaqi, kul a'udhu birabbin nasi. Kaambiwa na mganga wa kienyeji kwamba hii kaiweke kwenye mlango wako, hakuna shetani wala hasidi yoyote atakayeingia katika nyumba hiyo. Na hii nakufungia hii, utafunga kwenye bega lako kila wakati, utakuwa unatembea nayo kwa sababu umepatwa sana wewe. Wangapi katika binadamu wako hivyo? Wa inna min ibadi, na wako baadhi ya waja wangu, man la yuslihu imanahu, wanapatikana wale ambao hakuna kitu ambacho kitatengeneza imani yake illa asihatu, isipokuwa afya, kuwa na afya nzuri kabisa. Walau asqamtuhu, na lau kama nitampa mimi ugonjwa mtu huyo, basi la afsadahu dhalika, latosha kabisa jambo hilo kuweza kumharibia imani yake. Ndio maana baadhi ya watu hawaumwi kabisa kabisa. Kuna baadhi ya watu wao wako smart kila wakati, afya zao ni nzuri kabisa. Mwenyezi Mungu amekwisha jua kabisa, ikiwa huyu nitampa ugonjwa kidogo tu wa flu kidogo tu, ataona Allah, hii hali ishakuwa mengine sasa. Hapo bila shaka kuna watu washaniendea kinyume. Basi anamtuliza Mwenyezi Mungu katika afya hiyo. Walau askamtuhu, na lau kama mimi nitampa ugonjwa, la afsadahu dhalika, hilo jambo litamharibia, kwa sababu atakwenda kwa washirikina kutaka dawa kule. Hilo jambo litamharibia itikadi. Wa inna min ibadi, na wako baadhi ya waja wangu, man la yuslihu imanahu, wanapatikana wale ambao hakuna kitu ambacho kitatengeneza imani yake kwamba yeye awe ametulia katika imani, illa saqam, isipokuwa ni ugonjwa. Walau sahahtuhu, na lau huyu kama nitampa afya huyu, Basi la afsadahu dhalika, afya hii itamsababisha kuharibu maisha yake ya baadaye. Ndio maana kuna wengine tangu anazaliwa ni mgonjwa kabisa, au wengine baada ya kubale toto pale anakuwa mtu mgonjwa kabisa kabisa, yuko kitandani. Hali hii Mwenyezi Mungu anaifanya kwa makusudi kabisa kabisa, kwa sababu anamtakia mja wake kheri. Wa huwa alladhi ya'lamu bimasalihi ibadihi, naye Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujua kwa kina kabisa maslahi ambayo ya waja wake huko baadaye. Wa inna min ibadi, na wako baadhi ya waja wangu, man yatlubu baba min alibadati, wako wenye kupatikana ambao wanatafuta mlango wa ibada. Wamesikia maili matatu ya sheria, walijiliwa na mitume wao, wakakubali kabisa, wakawapokea baada ya kutiwa hamasa za Qur'ani al-Karim na maneno ya mitume wao. Basi naam, wakawa wanatafuta chochoro gani mtu atakuwa karibu na Mwenyezi Mungu zaidi. Basi wako wale ambao man yatlubu baba min alibadati, wako wenye kutafuta chochoro za ibada, kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, hawataki ugomvi. Fa akufuhu anhu, mimi namzuilia mja huyo asiufikie mlango kabisa kabisa wa ibada. Wakati mwingine unatafuta safari ya masomoni, basi Mwenyezi Mungu akakupiga block kabisa, kila unapoingia unakuta sadda alaika baban, Mwenyezi Mungu amekuzibia kabisa mlango, huwezi kupenya. Wa dhalla alaika kulla tariqin, Mwenyezi Mungu anakupoteza kila njia kabisa, usiweze kugundua wapi penye njia ambayo labda hapa mimi nikipita nitaweza kufika katika safari yangu ya masomo. Dayaqa alayhi kulla manfadh, Mwenyezi Mungu anamtilia ugumu kabisa katika kila penyo, anakuwa hapiti kabisa kabisa katika mlango huo wa ibada. Fa akufuhu anhu, Mwenyezi Mungu anasema namzuilia katika mlango huo wa ibada asiweze kufikia. Malengo makubwa ni nini? Kai la yadkhulahu alujubu, anafanya hivyo Mwenyezi Mungu kwa sababu malengo makubwa asijakaingiliwa mtu huyo na kitu kujona kwamba yeye amefika mbali kabisa katika kusoma, yeye amefika Madina pale, ameona makaburi ya watu watukufu, ameliona mpaka kaburi la Mtume, ameingia katika ashraf biladillahi, katika miji mitukufu, katika miji ya Mwenyezi Mungu, ameingia katika Masjidi al-Haram. Basi anakuwa mtu anajiona kabisa kabisa na kujikwaza. Basi baadhi ya wakati Mwenyezi Mungu akashamgundua mja wake hivyo, anamzuilia kabisa, kai la yadkhulahu al-ujubu, ili asikaingiwa na kitu kujiona kabisa. Inni, anaendelea mbele anasema, kwa hakika mimi udabbiru ibadi, napangilia waja wangu, biilmi, kwa utaalamu wangu nilokuwa nao. Nenda wendako, panga upangavyo, lakini Mwenyezi Mungu anasema inni udabbiru ibadi, mimi ninapangilia waja wangu biilmi, kwa utaalamu ulilokuwa nao. Kwa hivyo na wewe kama ni mjanja, dabir, panga upangavyo. Kama ni mjanja kweli wa kushindana na Mola wako alokuumba, dabir, panga mipango yako. Falaisa bimughni anka tadbiru, lakini anakuhakikishia ni kwamba haiwezi kabisa mipango yako ikakusaidia kwa jambo lolote. Wala ya'duka bitadbiri taqdiru, wala usiokadhani kwamba umejipangia mipango yako ya kimaisha ndo kadari ya Mwenyezi Mungu ikuache kwa sababu ya mipango hiyo. Ondoa hilo. Wama qadar rabbu, na kile ambacho kimeamuliwa na Mola wako kwamba wewe uwe ni mnyonge, uwe ni fakiri, riski yako iwe inakwenda kwa tabu, au pengine utaganda kwenye mabanda ya secular education mpaka utafika university, mwisho wa habari utakwenda kuuza viazi sokoni. Wewe mwenyewe umejipangia kwamba ukishamaliza pale, ukipata certificate yako ni kwamba umetega, uwe muhasibu baadaye, Umeteka kwamba wewe ni mkuu katika kitengo fulani, basi lakini Mwenyezi Mungu anakuzuilia, anakutupilia mbali sokoni huko. Hivyo ndivyo mipango ya Mwenyezi Mungu. Anasema udabbiru ibadi, mimi ninawapangilia waja wangu, biilmi, kwa utaalamu nilokuwa nao, bima fi qulubihim, kuyajua yaliyoko kwenye nyoyo zao, wama qada rabbu, na lile ambalo ameliamua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola mlezi, saqathu almaqadiru, lazima liongoze na maamuzi ya Mwenyezi Mungu alivyopanga, lipite hapa lipite hapa. Hakuna mjanja kabisa, hakuna bingwa katika maamuzi ya Mwenyezi Mungu aliyoyafanya. Inni udabbiru ibadi, napangilia waja wangu, biilmi, bima fi qulubihim, kwa kujua yale yaliyomo ndani ya nyoyo zao. Innahu inni alimun khabiru, mimi ni mtaalamu, ni mjuzi tena mwenye habari katika utaalamu wake na ujuzi wake. Ya'lamu kullama tudhmiru, anayajua Mwenyezi Mungu kila unaoyapanga katika moyo wako. Ya'lamu dabiba arjuli namlati, anajua Mwenyezi Mungu mchakato wa mdudu uchungu sisimizi ambaye anatembea fil lailati dhalmaa, katika usiku wenye kiza, fi sakharati assamaa, katika jabali kubwa mno kabisa. Mwenyezi Mungu anajua mwenendo ambao anatembea mdudu uchungu sisimizi. Ya'lamu ma tukhfi wa ma tudhiru, anayajua Mwenyezi Mungu unaoyaficha na unaoyadhihirisha. Wa in khada'ta an-nasa, na kama utasema uwadanganye watu, uwazoge watu, uwababaishe watu, uwaonyeshe kwamba wewe ni mu'min, lam tastati', hutaweza kabisa, khidaa, kudanganya kabisa. Man yatwi wa man yanshuru, yule ambaye anakunja na kukunjua, na ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hutaweza kumfinja huyo. Anasema inni alimun khabiru, mimi kwa hakika ni mjuzi halafu ni mwenye habari kabisa. Hadithi hiyo rawahu Abu Nuaim fi al-Hilya. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyana wa azimana wa habibana Muhammadar Rasulullah khatamul anbiya'i wal mursalin. Nashhadu annahu qad ballagha ar-risalata wa adda al-amanata. Kwa hakika sisi wenyewe pasina kuambiwa tizama, tunashuhudia kwa macho yetu kabisa na mioyo yetu, tunashuhudia kwamba Muhammad huyu alitekeleza amana aliyokabidhiwa na Mola wake, ujumbe aliopewa na Mola wake aliufikisha kwa hakika. Wa addal amana, na katika kufikisha ujumbe huo amana aliitekeleza kwa namna na mujibu alivyoagizwa. Hakuzungumza maneno kwa ajili ya kufurahisha watu wampende zaidi. Hakuzungumza maneno pengine labda kuna grupu la watu fulani liweze kumkubali, limuone kwamba huyo ni wa kwetu, limuone kwamba huyo ndiye. Hapana kabisa. Alikuwa anazungumza kwa mujibu wa mawazo aliyopewa na Mola wake, anazungumza kwa mujibu wa maamuzi aliyopewa na Mola wake, atamke hivyo. Wanasuha al-umma, na kama kuhusu ummati wake, ama Muhammad huyu alijitahidi mno kabisa kabisa. Wajahada fillahi, na akapigana jihadi katika njia hiyo ya Mwenyezi Mungu, hatta haqqa jihadihi, ukweli inavyostahiki njia hiyo kupiganiwa, hatta atahu al-yaqinu, mpaka mauti yalipomchukua bado anashughulika na umati wake. Usije ukaingia katika hilaki, usije ukaingia katika malaa. Walamma intakala ila Allah, na wakati alipoondoka kwenda kwa Mola wake, taraka ummatahu, akauacha ummati wake huu ala almahajjati albayda, katika njia iliyokuwa nyeupe. Weupe wake lailuha kanahariha, ule usiku wake utadhani labda ni mchana kabisa kweupe, ambapo hakuna hata mawingu. Mtume huyu Mwenyezi Mungu anasema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatujakutuma Muhammad isipokuwa wende ukawe ni huruma, ni rehema kwa walimwengu wote. Ilifikia wakati aliyetamka maneno akasema, sasa na sisi tutazama tukoje katika maneno hayo. Amesemaje? Amesema kullu ummati, wafuasi wangu wote nnatangaza wazi, yadkhuluna aljannata, wataingia peponi, illa man aba, isipokuwa yule ambaye atakataa mwenyewe kabisa kabisa kuingia peponi baada ya kutolewa matangazo, oho, umati wangu nawaita njoni peponi. Kila kwa kuwa ni suala la kustaajabisha mno, lilishangaza wengi katika masahaba katika hadhara aliyokuwa nao Nabii Muhammad pale. Ilibidi patolewe tamko, pakaulizwa waman ya aba ya Rasulullah, na ni nani katika ghadhabu ambazo tunasimuliwa katika moto ambaye tabahatika kuingia kule, takadu tamayazu min alghairi, unakaribia moto kuchanika kutokana na hasira. Halafu hicho kilitolewe tangazo ya kwamba watu waingie moto, waingie peponi, wakimbie moto. Kuna watu wakatae. Waman aba ya Rasulullah, ile jambo linakustajabisha, nani atakayethubutu kukataa kuingia peponi ewe mjumbe Mwenyezi Mungu? Qala, Mtume ni mwepesi kabisa kujibu, liannahu ma yantiqu an hawahu, kwa sababu hatamki Muhammad kwa matamanio yake kwamba kapenda. In huwa illa wahyun yuha, hayakuwa anaosema kukwambieni nyinyi wanadamu isipokuwa ni ufunuo maalum, maneno maalum kaambiwa tamka na wafuasi wako wajue kwamba nimekutamkisha hivi. Mtume akaripua wazi baada ya kuulizwa hivyo, akasemaje? Akasema man ataani, yoyote kwa maana yoyote, pasina kuchagua rangi wala kabila wala ukoo wala familia fulani wala nani. Man ataani, yoyote kwa maana yoyote, awe Masai awe Makonde awe nani kabisa. Man ataani, yoyote atakayekubali kufuata taa niliyokuja nayo, yoyote atakayekubali kunifuata, kunitii kwa mazungumzo nilokuja nayo, kwa ujumbe nilokuja nao, kwa maneno nilokuja nayo, kwa maelekezo nilokuja nayo, dakhala aljannata, huyo ataingia peponi. Wa man asani, na kwa yoyote hata awe ni familia yangu, kwa yoyote, kwa maana ya yoyote, hata awe mama yangu, hata awe baba yangu, hata awe ami yangu, hata kama atakuwa ni mtoto wangu. Wa man asani, na yoyote katika viumbe wa Mwenyezi Mungu atakayekwenda kinyume na mimi, faqad aba, amekataa mwenyewe kuingia peponi huyo. Na haitofikia wakati labda mimi nitoke Maka niliko, nitoke kaburini niliko, nije nimkamate mkono kwa lazima, usiingie motoni, nje peponi. Kitu hicho kabisa mimi sifanyi. Kwa nini? Qad buyinatil umur, kwa sababu mambo yamekwisha kuweka wazi. Lakini jambo la kustaajabisha na jambo la kushangaza, binadamu wengi, Waislamu wengi hawamtambui kabisa mtume huyo, uhalisia wake alokuja nao kabisa kabisa. Amma ba'du, faya humata alislami wa hurrasa alaqida. Ama baada ya introduction hiyo, enyi ndugu wenye kuhami Uislamu na enyi walinzi wa itikadi hiyo, tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ndio walinzi wa itikadi ya Kiislamu. Usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi, ninakuhusieni katika jambo la kumwogopa Allahu rafi'u samai bila amadi, Mola wetu aliye mtukufu. Wasia huu natakiwa kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo hilo, na kabla ya kueleza lolote katika subject yetu hii ambayo ni ya sala, Qala al-Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala, mmoja katika wataalamu wa dini waliotambua sheria ya Mwenyezi Mungu vizuri mno, mpaka na wao wakatoa msaada katika kuwasaidia binadamu wenza wao. Amesema, idha stamaa al-abdu ila kitabillahi ta'ala, atakapokaa kitako pahala Muislamu mja akasikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu aliyotukuka, wa ila sunnati rasulihi, na akakaa kitako pahala mja kaachilia mbali maskani, kaachilia mbali kazi zake, kaachilia mbali kusikiliza mambo ya mipira na upuuzi mwingine, akaona bora ende akakae pahala msikitini asikilize maneno ya Mola wake, asikilize maneno ya mtume wake, kama yuhibbu Allahu, akakaa lakini kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu anapenda kiumbe wake wakati anasikiliza maneno matukufu, akae kwa namna kadhaa, akae kwa heshima na adabu, akae kwa kikao ambacho yupo katika sehemu ambayo nyeti ya kumpatia faida mbele ya Mola wake na kumuondolea hasara katika dunia. Hakukaa kama labda pengine yuko sokoni, biniyatin sadiqatin, na kakaa kwa makusudio yaliyo kweli kabisa kwamba kuna janga kubwa huko la moto, analiogopa hilo. Kwa hivyo kakaa kwa heshima na adabu kabisa. Analolifanya Mwenyezi Mungu kwa mja huyo, afhamahu Allahu, Mwenyezi Mungu anamfahamisha mja huyo kama yajibu, kama vile ambavyo inavyostahiki kufahamishwa mja huyo. Wajaala fi qalbihi nura, akiondoka pale Mwenyezi Mungu anaweka katika moyo wake mtu huyo nuru. Haondoki mtupu kabisa, anaondoka kanywea kabisa, anaondoka katika darsa ile amebadilika. Na kama kulikuwa na ugomvi baina ya yeye na mke wake kwa muda ule, Mwenyezi Mungu anaondoa kabisa kabisa, kwa sababu kuna kitu ambacho nuru amekiweka katika moyo wake. Yahdi bihi lahu, anamuongoza Mwenyezi Mungu kwa nuru hiyo, man yashau min ibadihi, yoyote amtakaye katika waja wake. Fa ila aina, basi baada ya wasia huo tuende zetu wapi katika subjekti yetu hii ya sala? Jambo kubwa mno ambalo mjumbe wa Mwenyezi Mungu aliondolewa katika Baitillahi al-Haram kupelekwa Baitul Maqdis. Kufika pale akapelekwa mbinguni kabisa kabisa kwenda kukabidhiwa jambo hilo la sala. Ila aina, wapi twende enyi ndugu Waislamu? Innani antaqilu bikum ala janahi min nuri, itabidi niondoke kwenu nyinyi kinadharia kutokana na ubawa wa nuru, ila madarasati rabbaniya, niende mpaka katika chuo chenye ulezi mkubwa mno kabisa, madarasati Muhammadin, na chuo chenyewe ni chuo cha Nabii Muhammadi. Maktubun, chuo hicho ukifika kwenye bango lake limeandikwa ala babia, kwenye mlango wake chuo hicho kimeandikwa albirru la yabla, mja kuwa na tahadhar, wema hauozi, wadhambu la yunsa, na makosa hayasahauliwi, wadayanu la yamut, na Mwenyezi Mungu mlipaji hafi. I'mal. Kwa kuwa madrasa yenyewe ukitaka kuingia tu pale kuna maandishi makubwa mno yanakuonyesha albirru la yabla wadhambu la yunsa wadayanu la yamut. Mwisho wa habari nakwambia i'mal ma shi'ta, fanya upendavyo. Kama unavyoelekezwa unaona kwamba ni upuuzi, fanya upendavyo, lakini kama ukijua kama tadinu tudanu, kama vile ambavyo unavyofanya ndivyo utakavyolipwa. Wala yadhlimu rabbuka ahada, na wala Mola wako hamwezi kabisa kumdhulumu mja wake yoyote yule awaye. Wa an laysa lilinsani, Na ukae ukijua kwamba hakuna kabisa kabisa kwa binadamu illa ma saa, isipokuwa ile ile juhudi yake aliyoitoa. Wa anna sa'yahu sawfa yura, na juhudi yake kwa hakika itaonekana. Thumma yujzahu aljazaa, kisha Mwenyezi Mungu baadaye atamlipa mja huyo malipo ambayo al-awfa, yaliyokamilika kabisa kabisa, pasina kudhulumiwa hata jambo lolote lile. Wa ba'da an fatahtu albaba, na baada ya kufungua mlango katika madrasa hiyo, ajidu qawlahu ta'ala, kufungua mlango nalikuta mbele tamko la Mwenyezi Mungu linalosema hafidhu ala salawati, enyi wanadamu hifadhini sala ambazo amewapa Mwenyezi Mungu aliyoamrisha, wasalati alwusta, na hata sala kati na kati ambayo ni salatu al-asri, waqumu lillahi qanitina. Na hapa ndipo kwenye subject yetu, nasimameni katika nafasi ya ibada ya sala kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, qanitina, hali ya kuwa ni wanyenyekevu kabisa. Usisimame mbele ya Mola wako ukiwa kama labda uko sokoni vile. Usisimame katika ibada ya kumwabudia Mola wako kama kwamba labda pengine uko kwenye klabu ya mpira, uko kwenye TV unaangalia pale, hata habari huna kabisa kabisa. Usisimame kama namna kama hivyo. Waqumu lillahi, na simameni katika kutii ibada, katika kutekeleza ibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, qanitina, hali ya kuwa ni unyenyekevu kabisa. Hiyo ni Suratul Baqara aya nambari 238. Hafidhu ala salawati, enyi ndugu Waislamu, mtaalamu wa kutafsiri aya hiyo anasema hifadhini kabisa swala biadaiha, lakini katika kuzitekeleza kwake swala hizo tama, zikiwa swala hizo zimetimia kabisa kabisa. Na kutimia kwenyewe ni pale utakapoyatupia macho maagizo ya Mtume katika kuelekeza ummati wake vipi wasali kama amara Allahu, unatimiza unatekeleza swala hiyo kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu. Wa hafidh ala salati alwusta, na ihifadhi kabisa kabisa sikuponyoke swala kati na kati ambayo ni salatul asri. Waqumu lillahi qanitina, na aliposema simameni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, tekelezeni wakati mnasimama katika ibada ya sala mkiwa ni wenyenyekevu. Maana yake ni kwamba mutiina, huku mkiwa mmetii kabisa kwa kila ambalo litatolewa pale na imam. Iwapo imam ataambia wekeni safu zenu sawa, huweki ubishi wala tastakbiru, wala hujivuni kabisa kwamba mimi ndo hivi hivi nilivyokaa. We kama unaswalisha swalisha, hupendi ondoka, lakini mimi nakaa hivi hivi. Khashiina, mkiwa ni wanyenyekevu. Lakini la kustaajabisha, faqad yu'maru rajulu, huenda akaamrishwa mtu na imamu ala taswiyati sufufi, juu ya kupanga safu sawa. Faaba, akakataa kata kata kabisa, maa annahu ya'lamu, pamoja na kwamba yeye anajua annaha imaduddin, kwamba sala ndiyo nguzo na kiini cha dini hii, baada ashahadataini, baada ya shahada mbili. Wa huwa a'dhamu arkani lislami, na sala ni nguzo kuu katika nguzo za Kiislamu. Wa asasul aqidati, na ndiyo msingi wa itikadi. Wal imani, na ndiyo msingi wa imani. Lakini mtu anapoamrishwa katika kuweka safu sawa, agusanishe bega na mwenzake kabisa, agusanishe mguu kwa mguu, kusiwe na uwazi baina ya mtu na mtu. Yarfadhu dhalika, analitupilia mbali jambo hilo, anakataa kabisa kabisa. Warasulu, na ilhali ya kuwa mtume, yakulu lahu, anasema kumwambia yeye, sallu kama raaitumuni usalli, salini wafuasi wangu kama mmenikubali, salini kama mlivyoniona mimi mtume wenu nasali. Yakulu lahu, Anamjibu Nabii Muhammad, anamjibu kwa lugha ya kivitendo, lugha ambayo ina fasaha zaidi kuliko hata lugha ya maneno, kwa sababu wakati mwingine unaweza kulitamka neno hata moyoni haliko. Wama tukhfi suduruhum akbar, na yaliyofichwa na nyoyo zao ni makubwa zaidi. Basi mtu akiambiwa na mtume wake, sallu kama raaitumuni usalli, enyi wafuasi wangu, kama mnataka kufanikiwa mbele ya Mola wenu, salini kama mlivyoniona mimi mtume wenu nasali. Yakulu lahu, anamwambia illa hilo. Tizama imamu anapoambia watu wekeni safu zenu sawa, uone Waislamu ambao kharaju min buyutihim baada samai nida, wametoka katika majumba yao baada ya kusikia ulingano maalum, hayya ala salati, hayya ala alfalahi, njoni katika kumwabudia Mola wenu na njoni katika kufaulu. Basi akishafika pahala hapa akiambiwa na mtume wake, kwa kuwa ushaingia ndani, sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona mtume wenu mnasali. Hatujamuona sisi, lakini hadithi ameweka, maelekezo ameweka. Basi Muislamu anamjibu kwa lugha ya matendo, yaqulu lahu, anasema kumwambia ya Muhammad, ewe Muhammad, ila hilo haliwi. Kwa nini haliwi? Naam, inna wajadna abaana, kwa sababu namna ibada hivi tunapokaa sisi tumewakuta wazazi wetu ala ummati, sisi ndio tumekuta wazazi wetu wanafanya hivi zamani, walikuwa wakituchukua kutupeleka misikitini. Inna wajadna abaana ala ummati, katika mfumo huu wa ibada tumewakuta wazazi wetu zamani. Wa inna ala atharihim, na sisi katika nyayo zao, katika njia yao, muqtadun, sisi tunafuata. Usitaki kutuletea letu lako wewe hapa. Kama unataka kuswalisha swalisha, na kama upendi kabisa ondoka, kwani maimamu ndo wewe tu, atakuja mwingine kabisa. Wa inna ala atharihim muqtadun, na sisi katika mabaki yaliyoacha sisi tunafuata kabisa, hatuwezi kukufuata wewe. Bali baadhi ya maimamu wanasema hivi hivi hapa, yoyote ambaye atakuja na utaratibu ambao sisi hatukuuzoea, asiye kabisa kabisa akiswalisha hapa. Qala, Mtume anaambia awala ujitukum, hata kama mimi nitawaletea biahada mimma wajadtum alayhi abaakum, hata kama jama nitawaletea uongofu zaidi, maelekezo na mwelekeo na njia iliyokuwa nzuri zaidi, mkafanikiwa mbele ya Mola wenu kuliko waliokuja nao baba zenu. Qalu, binadamu ulipuka wazi, husemaje? Inna bima ursiltum bihi, hakika sisi, si kwamba hatukufahamu hapo, tunakujua vizuri kabisa, lakini inna bima ursiltum bihi, hakika sisi kwa mliotuma, kafirun, tunakataa, kwa sababu miguu yetu ndio ishalemaa hivi sasa hivi, shakuwa watu wazima, halafu utambie kwamba tugeuze miguu tufanyeje? Inna bima ursiltum bihi kafirun, anajibu mtu wazi wazi kabisa, na anasema wazi kabisa, sisi utaratibu ambao hauko na sisi usituletee. Maana yake utaratibu anaokuja nao Nabii Muhammad katika msikiti huu usituletee sisi. Imamu anasema hivyo, wafuasi wafanye nini? Na ndio maana ukaona dini hii inakwenda soka mzobe, dini hii inayumba kabisa kabisa. Wayabki ala hali almuslimina bukaa ad-dumu', na inalia dini hii kabisa kabisa kutokana na hali ya Waislamu, tena kilio chenyewe cha kutoa machozi kabisa. Tayib, hiyo ni Suratu Zukhruf aya nambari 23 mpaka 24. Ayuha al-ikhwatul amajid, enyi ndugu watukufu wa Kiislamu, man hafadha alaiha, yoyote ambaye ataihifadhi jambo la swala kabisa, Wa addaha, na akalitekeleza vile ambavyo Mwenyezi Mungu alimuelekeza, tena kulitekeleza wenyewe fi awqatiha, katika wakati wake. Fahuwa almu'minu saidu, huyo anajulikana kwamba ndiyo mu'min aliyemwema kabisa, bitawfiqillahi, kupata sapota ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku zote mtu aliyekuwa na sapota ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo ya ibada, akielekezwa humuone kabisa kabisa kujivuna, bal anakuwa ananyenyekea zaidi, anajiangusha kabisa kabisa, kwa sababu ya betaghi ridallahi, anatafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dini sio kwake eti. Yeye alichotakiwa ni kufuata maelekezo ya dini, sio dini ndo imfuate yeye, hapana kabisa. Kwa hivyo utamuona ni mnyonge kabisa, lolote ambalo analetewa na Mola wake anakuwa ni sam'an wa ta'a. Inafikia wakati nafsi hiyo inachupa mpaka, fatara rajula, ndo utamuona mtu kabisa abada ma yakunu, ni mwingi wa ibada, anaingia msikitini anasali, na pengine akitoka mule awatukana wenzake kabisa wasiosali, watukane waseme vibaya wenzake kabisa wasomwabudia Mola wake. Fatara arrajula, utamuona mtu abada ma yakunu, anakuwa ni mchapaji ibada sana. Azhada ma yakunu, ni mwingi wa kuyapa mgongo mambo aloharamisha Mwenyezi Mungu. Lakini wa huwa anillahi, na yeye mtu huyo kwa Mwenyezi Mungu abada ma yakunu, anakuwa yuko mbali kabisa kabisa. Hii ni hatari ya matendo ambayo unafanya hata kufika kule moyoni, ama kwa hakika umekuwa umefanya kazi kubwa mno kabisa. Na ndio maana tendo lolote linapofika moyoni lazima limbadilishe mtu mazingira yake. Ikiwa ni sala, lazima mtu wallahi alazim anze kumbadilisha kivazi chake anachokivaa. Haitomruhusu kabisa kabisa kuingia nyumbani kwa mguu wake wa kushoto, wala haitomruhusu kutoka nyumbani kwa mguu wa kulia, wala haitomruhusu kabisa kuingia msikitini kwa mguu wa kushoto na kutoka kwa mguu wa kulia, haitomruhusu hivyo. Ayuhan nasu, enyi watu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala alayhi salatu wassalamu, Mtume kasema, as-salatu, enyi ndugu Waislamu, jambo la ibada sala imaduddin, ndiyo tegemeo. Ukipoteza hapo ni kwamba umekwisha. Ndiyo tegemeo la dini. Faman aqamaha, yoyote ambaye ataisimamisha sala hiyo vile inavyostahiki, faqad aqama dina, huyo anakuwa amesimamisha dini. Waman tarakaha, na yoyote atakaiwacha, faqad hadama dina, amekamata mtaimbo, amekamata nyundo kwa ajili ya kuivunja dini, amevunja kabisa dini. Waqala, na Mtume kasema tena, baina rajuli, kati ya mtu walkufuri, na ulipo ukafiri, tarku salati, ni kuacha jambo la ibada sala. Walidha, na kwa ajili hiyo, fa inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, la yatahawanu, kabisa kabisa hakufanyi uzembe kabisa, fi hisabi al-abdi, katika kumhesabu mja wake, ala salati, katika jambo la ibada sala, hakuwa mambo mengi. Anaweza kabisa kabisa Mwenyezi Mungu kusamehe, lakini katika sehemu ambayo hakuwachii katika jambo la ibada sala, bal hiya awwalu, lakini jambo la sala ni jambo la kwanza, ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama, alatakalo angaliwa mja na kuhesabiwa siku ya kiyama. La kwanza unatazama hilo. Fa in kana muhafidhan alayha, ikiwa mtu jambo la ibada ya sala hafanyi kabisa maskhara, analihifadhi kila atakapoambiwa na imamu, weka mguu vizuri, kaeni vizuri kabisa, pangeni safu yenu vizuri, anakuwa yuko makini kabisa. Faqad naja, anakuwa mtu ameokoka min alhauli alakbar, na vitisho vikubwa, wal adhabi almuakkad, na adhabu ambayo ni uhakika, wa wahana alayhi alhisabu, na kwa mtu huyo hesabu kwa hakika kwake imekuwa nyepesi. Wa in kana mudayian laha, lakini ikiwa mtu ni mwenye kuipoteza swala hiyo, Shaddada Allahu alayhi, Mwenyezi Mungu anamfanyia uzito fil hisabi, katika hisabu. Wanaqashahu munaqashatan daqiqatan, na Mwenyezi Mungu atamhoji kabisa uhoji ambao wa makini kabisa. Hapa inakuwaje? Qala alayhi salatu, Mtume kasema, awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu, hakika jambo la mwanzo ambalo anahesabiwa mja yauma alqiyamati, siku ya kiyama, as-salatu, ni jambo la sala. Fa idha sala saluhat, iwapo itatengenea sala hiyo, saluha sairu amalihi, matendo yake yote yataangaliwa, atakuwa ametengenea. Wa idha fasadat, na kama sala yake mtu aliosali ameswali ndivyo sivyo, nafsi haipo pale, akili haipo pale, iko kwingine, anakwenda anainama na kuinuka, lakini yuko absent minded, hayupo kabisa katika ibada ya sala. Sala yake inaharibika kabisa kabisa, hana mawazo tena ya kumwabudia Mola wake, yuko kwingine kabisa kabisa, anasali anavyotaka yeye mwenyewe. Wa idha fasadat, sala inapoharibika mja, fasada sairu amalihi, matendo yake yote kwa hakika yanaharibika kabisa. Waqad aflaha almu'minuna, na kwa hakika tena kwa hakika wamefaulu mno wale ambao waumini waliomkubali Mola wao, alladhina yastami'una alqawla, waumini ambao wao wanakuwa makini kabisa kutegea masikio maneno, wayattabi'una ahsanahu, na kufuata yaliyo mazuri. Allah subhanahu wa ta'ala katika surati al-Mu'minin ametuambia qad aflaha al-mu'minuna, wamefaulu sana wale walioamini, alladhina hum fi salatihim khashi'una, ambao lakini katika sala zao ni wanyenyekevu, wanajitahidi kuchunga katika ibada zao za sala. Hawasali wanavyotaka wao wenyewe, hawasali kwa vile ambavyo wanajisikia, kwa sababu wana pesa. Hakuna imamu yoyote ya kuwaelekeza kuweka miguu yao sawa. Hapana kabisa, wanasali kwa unyenyekevu kabisa kabisa, kwa sababu wanataraji kheri kwa Mola wao. Enyi ndugu Waislamu, a'udu min hunaka ila huna, ninarudi nilikokwenda kabisa kuzungumzia jambo kubwa la ibada ya sala. Nafika hapa, wama adraka ma huna, na kipi kilichokujulisha Muislamu ukabahatika kuingia leo? Umeingia wapi? Huna madrasatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, hapa umeingia katika chuo ambacho Mtume alikuwa ndo muasisi wake chuo hicho. Tazawwad min hayatika lilmaadi, katika chuo hicho kwa vile ushapata faida hii, chukua zawadi hii kwa ajili ya maisha yako ya baadaye. Wa qum lillahi, na simama sawasawa katika mambo ya ibada ya sala, simama sawasawa katika kuchunga sheria. Wa qum lillahi, na simama sawasawa kwenye sheria ya Mwenyezi Mungu, wala usimwangalie mtu machoni. Wajmaa khaira zadin, na kusanya bora ya zawadi. Wala tarkan ila dunya kathiran, wala usije ukaona kwamba ni maneno ya kupita, maneno ya upuuzi kabisa, ukaona uzame katika dunia, usije ukazama katika dunia hii. Fa innal mala, kwa sababu mali yujma'u linnafadi, inakusanywa kwa ajili ya kumalizika. Atarda an takuna rafiqa qaumin, unaridhika wewe ndugu Muislamu uwe ni rafiki wa watu, kila unamtupia macho katika kufufuliwa wanakwenda mbele ya Mola wao, ana furushi lake mtu limomuelemea la thawabu, anakwenda mbele ya Mola wake. Lakini wewe wa anta bighairi zadin, unakwenda ukiwa mweupe kabisa, unakumba mikono. Na bahati mbaya basi, bahati mbaya huna hata kipande cha nguo cha kuweza kujihifadhi, angalau utupu wako mwenzako asikutupie macho. Hata kipande cha nguo labda unaweza kusema uvue umpe mtu angalau usaidiwe. Tazawwad min hayatika lilmaadi, chukua zawadi hii. Fa innaka la tadri, Kwani ndugu Muislamu, wacha dharau katika mambo ya ibada ya sala, wacha dharau wakati imamu anakuelekeza katika kuweka safu yako sawa. Fa innaka la tadri, kwa sababu hujui, idha janna alaika al-lailu, leo hii usiku utakapokuingilia, hal taishu ila alfajiri, utaweza wewe Muislamu kuishi mpaka alfajiri? Jambo hilo huwezi kujua. Wa kam min sahihin, kwani kuna wangapi ambao tunawashuhudia kwa macho? Kuna wangapi ambao tunapata habari amsa amefikwa nayo. Wa kam min fatan, kuna wangapi katika watoto wadogo amsa aliofikiwa na jioni, wa asbaha dhahikan, kaamka asubuhi anakwenda mbio na wenzake kafurahi kabisa. Wa qad nusijat akfanuhu, na ilhali ya kuwa imekusha fumwa sanda yake na malaika. Wa huwa la yadri, mwenyewe hana habari, anasubiriwa time tu ifike. Wa kam min sahihin, kuna wangapi waliokuwa wazima, mata min ghairi illatin, tunapata habari unaswali naye mtu kapinduka ghafla, mwenzenu hayupo. Unapata habari mwenzetu huyu asubuhi tuliswali naye hivyo, adhuhuri tunamswalia kumpeleka kaburini, tena pasina kuumwa hivyo, alikuwa hana ugonjwa wowote kabisa. Wa kam min sigharin, kuna wangapi vijana waliokuwa wadogo kabisa, miaka 25, yurtaja tulu umrihim, wazazi washatupa jicho kwa upande wa watoto wao, karibuni ataingia sekondari na karibuni huyu atamaliza university, ataweza kutusaidia kimaisha. Waqad udkhilat ajsaduhum, na vimekusha tumbukiza viwiliwili vyao maskini, dhulmatal qaburi, kwenye viza vya kaburi. Mtoto ashapiga foundation, anasubiri mshahara mwezi ujao ainue matofali kabisa, lakini mzazi hakufaidi matunda kabisa mtoto wake. Wa kam min arusi, wachilia mbali hilo, wangapi katika mabibi harusi, zayanuha lizaujiha, walowapamba watu kwa ajili ya waume zao, usiku wa fahari, usiku wa furaha, kasema haolewi, mbona kaolewa? Waqad qubidat arwahuhum lailatal qadri, na zimekamata roho zao ule ule usiku wa kuingia nyumbani. Hakuwahi kabisa mtoto mwanamke kuchanganyika na mumewe. Enyi ndugu Waislamu, kwa hakika subject hii iwe ni nukta ya kukuhamisha sehemu ulio, kukusogeza mbele ya Mola wako. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam.